Matakwa ya West Side Boys yalikuwa hayatekelezeki. Hivyo, jambo mbadala la haraka lilikuwa linatakiwa kufanyika. Na ndipo hapo sasa Operation Barras ilikuwa inaelekea kuzaliwa. Kabla sijaendelea mbali sana, nieleze kidogo kuhusu SAS na One Para. Vitengo vya weledi ambavyo vilitengwa na jeshi la Uingereza kutumika katika operation ya uokozi wa wanajeshi waliotekwa na wapiganaji wa West Side Boys. Special Air Services SAS ni kitengo maalum cha weledi cha jeshi la Uingereza. Kitengo hiki kiliundwa mwaka 1941 kikiwa kama regiment na baadaye mwaka 1950 kilibadilishwa kwa corps. Nieleza kidogo hii tofauti ya regiment na corps kama mifumo ya kijeshi. Katika mfumo wa vitengo vya kijeshi, yani kategori ya vitengo na vikosi na namna vinavyopewa jina, inategemea na kazi ya weledi pamoja na idadi ya wanajeshi kwenye kitengo au kikosi hicho. Kwa mfano, Fire Team inakuwa na watu watatu mpaka wanne, na kiongozi wao mara nyingi huwa ni koplo. Squad inakuwa na watu wanane mpaka 12, na kiongozi wao huwa ni sajenti. Platoon huwa na watu 15 mpaka 30, na kiongozi wao huwa ni luteni. Company huwa na watu wanane mpaka 150, na kiongozi wao huwa ni kapteni au meja. Battalion huwa na watu 300 mpaka 800, na kiongozi wao huwa ni luteni kanal. Brigade au regiment huwa na watu 2000 mpaka 4000 na huongozwa na kanali au brigade jenerali. Division huwa na watu 10,000 mpaka 15,000 na huongozwa na meja jenerali. Corps huwa na watu 20,000 mpaka 40,000 na huongozwa na luteni jenerali. Jeshi au field army huwa na watu 80,000 na kuendelea na huongozwa na jenerali. Kikundi cha majeshi au army group inaundwa na majeshi, yani field army niliyotaja hapo juu, mawili au zaidi, na huongozwa na field marshal au jenerali wa nyota tano. Region au theater. Huu ni mkusanyiko wa army groups nilizotaja hapo juu, nne au zaidi, na huongozwa na jenerali mwenye nyota sita au amiri jeshi mkuu, mara nyingi huwa ni mkuu wa nchi. Kumbuka, idadi ya wanajeshi kwenye vitengo hutegemea na mifumo ya kijeshi na utaratibu wa nchi husika, japo karibia nchi zote duniani hutumia mfumo huu katika kutambua na kutoa majina kwa vikundi au vikosi vyake na viongozi wa vikosi au vikundi hivyo. Kwa hiyo, ninaposema kuwa SAS iliundwa mwaka 1941 kama regiment na mwaka 1950 ilifanya kwa corps, naamini kuwa unanielewa kwa ufasaha kabisa. Mizizi ya SAS unaweza kuipata kuanzia mwaka 1941 na kipindi cha vita kuu ya pili ya dunia. Lakini mwaka 1947 iliundwa upya kama sehemu ya Territorial Army na kupewa jina la 21 Special Air Services Regiment, yani Artists Rifles. SAS hupata watu wake kutoka katika vitengo vingine vya jeshi la Uingereza, na mara nyingi huchukua wanajeshi ambao wana mafunzo ya ukomando tayari au Airborne Forces. Kazi kubwa ya SAS ni kufanya covert reconnaissance. Hii ni kufanya ushushushu wa eneo maalum, mara nyingi eneo la adui vitani, na kupata kujua jiografia ya eneo la adui na namna adui alivyojipanga. Pia SAS hufanya counter terrorism, mashambulizi ya weledi dhidi ya adui, yani direct action na uokoaji wa mateka. SAS ilijipatia umaarufu mkubwa mwaka 1980 katika tukio la uokoaji wa mateka kutoka kwenye ubalozi wa Iran, tukio ambalo lilirekodiwa na kurushwa kwenye luninga. Nitaongelea kuhusu hili tukio huko mbeleni kwenye mfululizo huu wa makala ya operesheni za kijasusi zilizofanikiwa zaidi duniani. First Battalion, Parachute Regiment, 1 Para, ni sehemu ya kitengo cha usaidizi wa vikosi vya weledi wa majeshi ya Uingereza, yani Special Forces Support Group, SFSG.
Wanipara mizizi yake inaweza kupatikana kuanzia miaka 1940. Kipindi cha vita kuu ya pili ya dunia ambapo kikosi maalum cha namba 2 Komando chenye ukubwa battalion kilipewa mafunzo maalum ya parachuti katika kambi ya kijeshi ya Cambria, maeneo ya Perham Down karibu na Tidworth Hands. Kikosi hiki kilikuwa na troops 4, yani A, B, C na D. Baadaye kikaongezewa mpaka kufikia troops 11. Baadaye makomando hawa wa kitengo hiki wote walibadilishwa majukumu na kupelekwa SAS. Huku jeshi likitengeneza kikosi kingine kipya cha namba 2 Komando. Baada ya kikosi hiki kipya kuundwa muda mchache baadaye kilisukwa upya na kupewa jukumu jipya na jina jipya la First Parachute Battalion. Tangu kipindi hicho mpaka sasa Wanipara imekuwa na jukumu kuu la kufanya usaidizi maalum katika operesheni za kijeshi zinazohusisha vikosi vya weledi kwenye operation maalum. Hii ndiyo sababu ya Wanipara katika mifumo ya kijeshi kuwekwa kwenye kategori ya Special Operations Light Infantry, ikiwa na maana ya kwamba kwenye miaka ya zamani kabisa kwenye medani za kivita, Light Infantry walikuwa ni wanajeshi wa miguu wenye kubeba silaha nyepesi, ambao walikuwa wanatumika kama chambo kabla ya wanajeshi wenye silaha nzito kuanza mashambulizi. Lakini katika ulimwengu wa kisasa, Light Infantry imeboreshwa zaidi na kuwa ni wanajeshi ambao katika medani za kivita, weledi wao mkubwa ni katika kasi na mnyumbuliko wa haraka wa uendeshaji wa majukumu yao, pasipo kutegemea zaidi silaha nzito. Na mara nyingi Light Infantry inakwenda sambamba na ukomando na matumizi ya parachuti. Basi bwana, turejee kwenye Operation Barras. Nilikuwa najaribu kuelezea ni kwa nini jeshi la Uingereza liliamua kutumia SAS ikisaidiwa na Wanipara kutekeleza operation ya uokoaji wa mateka wa kijeshi waliochukuliwa na wapiganaji wa West Side Boys huko nchini Sierra Leone. Na nimeelezea kuwa sababu kuu ya kuamua kuwajumuisha Wanipara ni kutokana na makao makuu ya West Side Boys kuwepo kwenye vijiji viwili tofauti ambavyo vimegawanywa kwa mto, yani kijiji cha Magben na Giberibana. Kwa hiyo jeshi la Uingereza lilitoa maagizo kwa makao makuu ya Wanipara kuandaa kikosi maalum ambacho kitashiriki katika operesheni hii ambayo ilikuwa inapangwa. Kiongozi mkuu wa batalioni hii ya Wanipara akateua kikundi maalum cha A Company kinachoongozwa na Meja Matthew Lowe, ambacho kwa wakati huo kilikuwa kwenye mazoezi nchini Jamaica. Japokuwa makomando karibia wote wa kikundi hiki cha A Company walikuwa ni wapya jeshini, lakini viongozi wa Wanipara waliamua kuwapa jukumu hili kwa kuzingatia kuwa wanajeshi wapya ambao ndio kwanza wametoka mafunzoni, morali yao inakuwa iko juu sana. Walichokifanya ilikuwa ni kuwaongezea makomando wachache wenye uzoefu ili kuhakikisha kuwa uzoefu wa medani ya vita haukosekani ndani ya kikundi hiki cha A Company ambao walikuwa wanatarajiwa kupelekwa huko Sierra Leone. Baada ya hapo, siku ya Agosti 31 mwaka 2000, A Company walirudishwa kutoka Jamaica mpaka Uingereza na moja kwa moja kupelekwa kwenye kijiji kinachoitwa South Sea nchini Uingereza. Mpaka muda huu hakuna komando yeyote ambaye alikuwa anajua ni nini kinaendelea. Wote waliambiwa kuwa wamepelekwa kijijini hapo kwa ajili ya kufanya mafunzo maalum ya kijeshi yajulikanayo kama Readiness to Move. Mtu pekee ambaye alikuwa anajua kwa nini wako hapo alikuwa ni kiongozi wao Meja Matthew Lowe. Baada ya hapo ndiyo walielezwa lengo hasa la kurudishwa kutoka Jamaica mpaka Uingereza. Wakati huo huo, kule nchini Sierra Leone, wale makomando wa SAS waliopandikizwa kwenye timu ya negotiators walikuwa pia wameanza kufanya covert reconnaissance ya hali ya juu zaidi. Walikuwa wanajitahidi kuingia maeneo ya karibu na vijiji vya Magben na Giberibana nyakati za usiku ili kusoma namna ya ulinzi ulivyo kwenye hayo makao makuu ya West Side Boys. Silaha walizonazo pamoja na nguvu yao ya idadi ya wapiganaji. Baadaye, kitengo kingine maalum cha jeshi la Uingereza cha weledi wa majini kijulikanacho kama Special Boat Services kilifanikiwa kupitisha kwa siri kubwa boti ndogo ya kijeshi kwenye mto Rokel, ambao unatenganisha kijiji cha Magben na Giberibana.
Boti hii ilikuwa imepakia makomando wanne wa SAS ambapo boti ilipopita wao waliruka. Makomando wawili kila upande mmoja wa mto. Makomando hawa nao kazi yao ilikuwa ni kukusanya taarifa nyeti zaidi kuhusu West Side Boys, pamoja na kutambua sehemu ambazo helikopta za kijeshi zinaweza kutua. Ulifika muda ambapo Uingereza ilikuwa imepata intelijensia ya kutosha kuhusu wapiganaji wa West Side Boys. Na kilichobakia kilikuwa ni utekelezaji tu wa operesheni hii. Lakini changamoto kubwa ilikuwa ni vyombo vya habari. Media zote ulimwenguni na hasa hasa vyombo vya habari vya Uingereza na Marekani vilikuwa vimeanza kuripoti juu ya minong'ono kuhusu jeshi la Uingereza kufanya operation ya uokozi. Hili lilikuwa ni swala baya sana, kwani kama habari hii ingeendelea kuripotiwa na kuaminika kwenye jamii, basi West Side Boys wangeweza kuua mateka wote ambao walikuwa nao. Hivyo basi jeshi la Uingereza lilikuwa linajitahidi kwa kila namna kuficha mno mwenendo wao na kutoonesha dalili yoyote kwamba walikuwa wanataka kufanya operation ya uokozi. Hii iliwawia vigumu sana kuingiza A Company ya Wani Para nchini Sierra Leone kutokana na vyombo vya habari kufuatilia nyendo zote na kuzingatia kwamba hata ndani ya jeshi kulikuwa na watu wanaovujisha habari. Kwa hiyo, chaguo la kwanza lilikuwa ni kulanchi shambulio kutokea Uingereza. Yaani siku ambayo operation itatekelezwa basi makomando watokee moja kwa moja nchini Uingereza na kisha kuelekea vijiji vya Magbeni na Giberibana nchini Sierra Leone. Lakini hii pia ilikuwa na changamoto yake. Ingewachukua takribani masaa 14 kulaunch operation kutokea Uingereza mpaka Magbeni na Giberibana. Kijeshi hii ilikuwa ni riski kubwa sana, kwani kulikuwa na uwezekano mkubwa wa West Side Boys kushtukia mchezo wote kabla haujafanikiwa. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.